Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz fi surati al-Hujurat: ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim.
Saliwa Bwana Mtume Muhammad. Vitu, lete vitu.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao mliomuamini Mwenyezi Mungu, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na wingi wa kudhania mambo. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kwani hakika ya kudhaniana dhaniana mambo ni makosa. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msitengenyane baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu yaakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mbichi. Fakarihtumuh, basi tuyachukieni haya mambo. Wattaqullah, na tumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mrahim, rehma anazo yeye. Sadaqallahu al-aliyyul azim, amesema kweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faida ambayo tunapata katika aya hii, wewe na mimi ambao tumekaa chini ya maturubai haya, sisi tunatakiwa kwanza kuacha kusengenyana. Katika aya ambayo imeanza na kutuaa pamoja na hukumu moja kwa moja, basi miongoni mwa aya hizo na hii ni mojawapo, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza na kusema tujiepushe na wingi wa kudhaniana dhaniana mambo na kusengenyana. Mtu ambaye atakayefanya hivyo basi ajue kabisa anachokifanya si kitu sahihi. Kwa nini nimechagua aya hii?